Hakuna binadamu ambaye haishi katika mazingira ambayo katikati kuna mtafaruku. Utafaruku ni sehemu ya ubinadamu wetu. Bwana mkubwa, kauli yake ya tatu, mvutano wa makamu wako anagombea wenyekiti na kuna mgombea mwingine bwana Odero, na je nitagombea? Ni hivi. Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yeyote haki yake ya kugombea nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema Mbowe anagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti kama anavyofanya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni hewa kwa yeyote ambaye anajisikia kugombea agombee. Hayo mambo mengine ni watu wenyewe kwa wenyewe kukubaliana. Jambo la tatu, kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani Mbowe anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Nyika anapigwa vita, Secretariat inapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye unategemea CCM afanye kazi gani watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema Mbowe umekaa sana too many years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna hiyo wamekaa hiyo wawili kweli. Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu. Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema. Chadema tunaelewana vizuri na safari yetu tutafika salama salimini wa baridi.
Marwa wa Jambo TV, kauli za rais na CCM imekuwa ikiwarubuni ninyi mara maridhiano. Nilisema mapema na wengi tuliamini kwa kauli. Sasa usipoamini kauli za viongozi wakuu wa taifa ukamwamini nani? Sasa kutekeleza, wasipotekeleza sio dhambi yangu. Mimi niliamini kauli ya kiongozi, ya viongozi ambao wanaitoa hadharani, hata kwenye nyumba za ibada wametoa, sio mara moja wala sio mara mbili. Tusipoziamini tufanyeje? Lakini wao hawakutekeleza. Dhambi ya kutokutekeleza sio yangu tena, dhambi ya kutokutekeleza ni ya kwao. Na ndio sababu tulisema huu uchaguzi tushiriki, tuache linyeshe, tukajua panapo nini, panapovuja. Kwa leo tukiongea hapa tunaongea na empirical data. Mmeona wenyewe kwa macho yenu wenyewe. Tukisusa mnasema ah, nyewe Chadema kazi yenu kususa kila siku. Hamjawahi kusema hivyo? Tukishiriki mnasema oh, mmeshiriki wakati mnajua haitakuwa. Sisi tumekuwa tunapiga abracadabra kwamba kesho kutakuwa nini. Ni hivi. Political engagement hazina formula. Political engagement mahali kokote ni dynamic na hazina formula, zinatokana na mazingira, uhalisia wakati unavyokuja. Kwa hiyo tuacheni tuswim katika hiyo dynamism ya siasa, ndio kazi ya siasa. Mtailaumu Chadema, tulianza vyama 19, nitafutieni vyama vingine 18 ukiacha kilichokuwa kwenye dola. Leo angalau mna mahali pa kukaa na kamera mmepanga, mnatuangalia, mnatuzodoa macho. Hebu tafuteni vyama vingine viko wapi, alafu muweze kuona kwamba Chadema tumedanganywa sana na tumedanganyika. Tumedanganyika, lakini pamoja na kudanganyika kote tumeendelea kukijenga chama na tutaendelea kukijenga chama tena kwa wivu mkubwa. Eliza wa Nipashe amerudia tena kauli ile ile kwamba mapungufu mengi ya sheria na kanuni, muda mfupi kwenda uchaguzi, no reform no election. Jamani, ni hivi, anauliza tunadai nini? Madai ni mengi. Utamaduni wa kawaida, culture ya negotiation inakutuma wewe unayekwenda kujadili kupima, utafute nini ukose nini. Huwezi kupata vyote kwa 100%, kwa sababu ni living process, ni process inayodumu, ni mchakato unaodumu. Reform ziko nyingi ambazo tumezidai kwa kupitia fora mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. Hata kwenye minimum reform tunazozizungumza zote na madai yetu yote na wadau wengine, ndio sababu tukasema tunahitaji kufanya consolidation ya madai yetu. Watu wasifikiri ni swala la Chadema pekee. Katiba inatuhusu wote. Kuna taasisi zisizo za kiserikali, kuna taasisi za kitaaluma kama ninyi waandishi wa habari, kuna taasisi za wazalishaji mali, wenye viwanda, wenye biashara, wakulima, wafugaji. Hawa wote wanaguswa kwa njia moja au nyingine na reforms tunazotaka kuzifanya. Sasa kuna reforms ambazo ni long term na ambazo ni medium term. Kama kuna dhamira ya kweli, pressure ikiwa kubwa kwa wanasiasa, makundi yote, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, wanasheria wetu, waandishi wetu wa habari, tukiwa wote tuko responsible, tunaweza kuilazimisha serikali ikatoka na reform.